Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyi almustafa wa ala alihi wa ashabihi alkiram ahli albirri walwafa, amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwatakia rehma na amani masahaba wake waliokuwa waheri walioishi naye kwa wema. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu watazamaji, leo tunaendelea na kipindi chetu katika sehemu ya 7. Tukiwa tumeanza vipindi vyetu mpaka kufikia kipindi hichi, tumeshazungumza mambo ya msingi ambayo yanatakiwa yafanywe au yafuatiliwe katika miamala ya kimali ambayo anayafanya Muislamu ili abakie katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu gani? Kwa sababu ataulizwa siku ya Kiyama kile ambacho alichoingiza na kile ambacho alichochuma. Tukiwa tumefika katika sehemu ya 6 katika nguzo miongoni mwa nguzo za kuuza na kununua, katika nguzo miongoni mwa nguzo za kuuza na kununua, nguzo hii ikiwa inaitwa as-sigha, kwa Kiswahili tunasema namna ya maridhiano. Vipi maridhiano yanakuwa? Tukasema yanakuwa an tariqi al-ijab wal-qabul, kwamba yapatikane maridhiano, maridhio ya muuzaji ambayo yanaitwa ijab kwa kifupi, na pia vile vile yapatikane maridhio ya mnunuaji ambayo yanaitwa al-qabul, kuridhia kwake kununua ile bidhaa ya muuzaji. Tayib. Katika sehemu ya mwisho tuliangalia ridhaa ya kipofu, mtu ambaye haoni, vipi itachukuliwa ridhaa yake. Tukaangalia kuna hali ambayo haijuzu kabisa kuangaliwa ridhaa yake. Tukaangalia hali ya pili, inajuzu kuchukuliwa ridhaa yake katika mambo maalum. Na tukaangalia katika hali ya tatu, katika mambo ambayo ni madogo madogo, basi inaweza pia ikachukuliwa ridhaa yake. Ama katika kauli ya pili wamekhtalafiana maulama, kuna baadhi ya mambo wamesema ridhaa yake itachukuliwa, wengine wakasema haichukuliwe. Tayib. Leo tunaingia katika masala ya mwisho katika maridhiano haya, maridhiano ya muuzaji na ule mtu ambaye ananunua. Kuna masala ya mwisho ambayo tutahitimisha nayo jambo hili la maridhiano katika kuuza na kununua, yanaitwa ma yustathna min ar-ridha, yale mambo ambayo yanatolewa hukumu ya kuridhia, kwa maana ya kwamba au hali ambazo kuridhia hakuzingatiwi, kwamba mtu akiwa katika hali hizi tatu, basi ridhaa yake katika kile anachokiuza haitaangaliwa. Tutajua ni kwa nini sheria ya Uislamu imeondoa pembeni hali ya kuridhia katika mambo haya matatu. Tayib, tuanze kuyaangalia. Jambo la kwanza nasema ma yaqumu bihi alqadhi min ajli tahqiqi aladala, ile hatua au zile hatua ambazo anazichukua kadhi au jaji, mtu ambaye anahukumu katika kesi kwa ajili ya kuleta uadilifu, kwa ajili ya kuhakikisha uadilifu unapatikana. Na hiyo sana inakuwa katika mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuuza mali za mtu ambaye ni mdaiwa sugu, anadaiwa, hataki kulipa pesa za watu, hataki kurudisha haki ya watu. Mtu huyu kadhi anayo haki ya kuchukua mali zake na kuziuza bila kuangalia ridhaa yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kurudisha haki ya watu. Bila njia hii haki ile haitarudi, kwa sababu huyu ni madin mumatil, ni mdaiwa sugu, hataki kurudisha haki ya watu. Kwa hiyo katika hali kama hii Hatoangaliwa ridhaa yake na mali yake itauzwa ili kusudi irudishwe haki ya watu. Hiyo ni hali ya kwanza, na namna yake ya kwanza ya mtu kuingia katika hali kama hii ni mdaiwa ambaye ni sugu, hatoangaliwa ridhaa yake. Hali ya pili ni amwalul muhtakir, ni mali au bidhaa ambazo anazo yule muhtakir. Ni nani huyu muhtakir? Muhtakir ni yule mfanyabiashara ambaye anazuia chakula au kitu ambacho watu wanakichukulia ni cha dharura katika maisha yao, yeye anakizuia. Kwa sababu gani? Akisubiria muda maalumu, watu wakihitaji zaidi kitu kile, akipandishe bei. Mtu wa aina hii katika sheria ya Uislamu, basi kadhi au yule ambaye na mamlaka anayo haki ya kuweza kuchukua kile chakula alichokificha, alichokilimbikiza, akisubiria watu wakihitaji zaidi, aweze kukipandisha bei. Katika wakati ule haitoangaliwa ridhaa yake. Kadhi ana uwezo wa kuchukua bidhaa zile akaziuza katika bei ambayo inatakiwa, au akamwekea amri kwamba auze kwa bei ambayo ni ya kawaida. Kwa hiyo ikiwa chombo cha sheria kitafanya kazi hii, basi itakuwa kimefanya kazi ya Uislamu, kwa sababu Uislamu unaunga mkono jambo hili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kulinda haki za watu. Huyu katumia shida ya watu kuweza kuchukua haki zao, kuweza kuchukua mali zao kwa jinsi anavyotaka yeye. Na haya yanatokea kwa mfano inapofikia kipindi cha Ramadhani, sukari mfano nyeupe inaweza kapanda bei, kwa sababu wanajua kipindi ambacho kinakaribia sikukuu, wanajua kipindi kile watu watahitaji zaidi kwa ajili ya kuwa maandalizi ya sikukuu. Kwa hiyo mfanyabiashara anakuwa anaifuga sukari yake akisubiria kipindi kile, kishafika anaipandisha bei. Hatimaye watu wanataabika, wanatoa pesa kubwa kupata bidhaa hii, wakikosa au wakipata kasoro katika matumizi yao mengine, mtu pesa yake kubwa ataipeleka katika upande huu, atabakia katika hali ya tabu, atakuwa hawezi kupata baadhi ya mahitaji yake, au ataweza kuchukua kiasi kidogo kwa pesa kubwa. Hali hii itamfanya maisha yake yaingie katika dhiki, na Uislamu haukubali jambo hili, kuwatia dhiki watu, kuwasababishia madhara. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema la dharara wala dhirar, mtu hafai kujidhuru wala kumdhuru mwenzake. Kwa hiyo katika hali hii ya kwanza tumeona yule ambaye mdaiwa sugu anawasababishia madhara, anawajalia dhiki wale ambao wanamdai. Kwa hiyo kadhi ataichukua mali yake, ataiuza bila ridhaa yake, ili kusudi kurudisha haki ya watu. Na mtu wa pili, fanya biashara ambaye anaificha bidhaa akisubiria wakati wa kuadimika bidhaa ile, au wakati watu wanahitaji zaidi, alafu ikawa kidogo, na yeye anayo nyingi katika store yake, katika ghala yake, anaipandisha bei, hatimaye anawajalia watu, anawafanya watu wakae katika dhiki. Kwa hiyo kadhi naye ana uwezo wa kumamrisha auze kwa bei fulani bila kuangalia ridhaa yake. Asili iangaliwe ridhaa yake, kama tulivyosoma al-ijab, anaridhika kuuza kwa kiwango gani inaangaliwa, lakini katika hali kama hii haitoangaliwa. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili, wanasema wanazuoni, almulku almanzuu bisababi shufaa, ni ule umiliki unaochukuliwa kwa sababu ya kuwepo shufaa. Umiliki upi huo ambao unachukuliwa kwa sababu ya kuwepo shufaa? Shufaa ni nini kwanza? Shufaa manake ni haqqun mamnuhun shar'an lian yamtalika al-iqar jabran ala mushtarih bima qama alayhi thamanu, ni haki ambayo aliyopewa kisheria ya kumiliki iqar. Ni haki aliyopewa kisheria mtu ya kumiliki iqar. Tumesema iqar au kwa jina jingine al-usul ni mali ambazo hazihamishiki, zipo hapo hapo sehemu moja. Na katika darasa iliyopita tulitaja Tofauti, kuna mali ambazo zinaitwa iqarat na kuna mali zinaitwa urudh. Tukasema hizi ni semi za wenye elimu ili kusudi kubainisha, kuleta ubainisho kwamba mali hizi zina hukumu zake na mali hizi zina hukumu zake. Kwa mfano katika mambo ya shufa, mali za iqarat au hizi mali ambazo ni za iqarat ambazo hazihamishiki zina hukumu yake ambayo tunaisoma sasa hivi hapa. Kwa hiyo ni haki ambayo anapewa mtu kisheria ya kumiliki nyumba au kiwanja au store au shamba, mali ambazo hazihamishiki, jabran, kwa ulazima, ala mushtari, hata kama yule ambaye atakayenunua mali ile ikawa hataki, bima qama alaihi athamanu, kwa kile kiwango ambacho alonunulia yule mtu ambaye kanunua shamba lile au nyumba ile. Sura inakuwa wazi wapi? Inakuwa wazi kwa mambo mawili. Kwa mfano, mtu kakaa na jirani yake. Tayib, kisheria ya Kiislamu yule jirani hatakiwi kuuza maji nyumba yake au shamba lake ambalo liko ujirani na yule mwenzake ambaye anaishi naye katika hali ya ujirani, kama hajamuonesha mali ile kwanza kwamba anataka kuiuza, kwamba anatakiwa amuuzie yeye kwanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuondosha madhara. Kwa sababu ya kuondosha madhara. Hatakiwi kwenda kumuuzia mtu mwingine huko akaja akahamia pale na jirani yake, huenda akamsababishia kero, ye hajui, wewe huwezi kujua. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba umuuzie yeye kwanza. Akiwa kashindwa kununua au hajataka, basi una uhuru wa kuuza sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ni haki ambayo anapewa yule jirani, ikiwa jirani yake ambaye anaishi naye kwa karibu kauza mali aina ya shamba au nyumba, mali ambazo zisizohamishika kwa mtu mwingine bila ya ridhaa yake yule jirani yake. Kwa hiyo mtu huyu anapewa haki ya kwenda kuichukua au ya kuuziwa kilazima. Yule mtu ambaye kanunua mali ile kwa yule jirani yake aliyouza atalazimishwa kumuuzia huyu jirani aliyebakia kiulazima, kwa maana ya kwamba amrudishie thamani yake na ile mali ile ingie katika sehemu yake. Huu ndio Uislamu. Umeangalia jinsi gani wajalie watu, wafanye watu waishi katika usalama, kwa sababu ikiwa jirani huyu ana uwezo wa kuuza kwa mtu mwingine, akaja akahamia mtu yule akamletea madhara, au akafanya kusudi tu akamletea mtu ambaye akahama akamletea mtu ambaye atamletea mashaka, hii haitakiwi. Kwa hiyo ikitokea mtu atanunua mali ile kwa jirani yule bila ya ridhaa ya jirani huyu, kwa maana ya kwamba yeye hajapewa mali ile kwamba anataka kuinunua akakataa au kashindwa kuinunua, basi jirani huyu kisheria kiuislamu ana uwezo wa kwenda kwa kadhi au mtu ambaye anahukumu kisheria akaipeleka kesi ile, alafu yule alionunua akaambiwa jirani huyu amrudishie mali yake, amrudishie thamani yake alionunulia, alafu itaingia katika sehemu yake, itaingia katika mali zake. Hii kwa sababu ya ujirani. Au inaweza ikaja masala haya kwa sababu ya sharaka, kushirikiana. Kwa mfano, tumenunua shamba pamoja, kila mmoja ana ubale wake anamiliki au ana pasenti fulani ya kumiliki shamba au nyumba, mali ambazo hazihamishiki. Tayib. Kwa hiyo yule mshirika wake katika kumiliki kitu kile hatakiwi kukiuza kwa mtu mwingine bila ya kumuuzia huyo ambaye ana huyo mshirika wake katika kumiliki shamba lile au nyumba ile. Akiwa atatumia hila, atatumia namna akauza sehemu yake, basi yule mshirika ana uwezo wa kupeleka kesi kwa yule mtu alonunua, alafu akaambiwa kwamba yule mshirika amrudishie thamani yake alonulia, alafu ile mali ile itaingia katika umiliki wake. Kwa hiyo watu hawa katika hali hizi mbili inatakiwa yule jirani au yule mshirika ana haki ya shufa, manake ana haki ya kumlazimisha au ya kumfanya yule ambaye kanunua bila kuwepo ridhaa yake, bila kushirikishwa yeye katika manunuzi, kumuuzia yeye kilazima kwa kumrudishia ile thamani yake, na haki hii inatambulika kisheria. Na kama tulivyogusia hapo kwamba sababu au chanzo cha kuwepo hili ni kuondosha madhara kwa ule mshirika au jirani. Tayib, hiyo ni hali ya pili. Hali ya tatu na ya mwisho ni almulku almanzuu lilmaslaha alamma, ni umiliki ambao unachukuliwa kwa yule ambaye anamiliki kitu kile, ni kitu ambacho kinachukuliwa kwa ule mmiliki wake kwa ajili ya maslaha ya walio wengi au kwa ajili ya maslaha ya umma. Kwa mfano, mtu anamiliki nyumba au anamiliki shamba au anamiliki sehemu, ikawa sehemu ile inataka kufanywa njia au linataka kupitishwa karo au kifanyike kitu ambacho utafaidika umma, basi mtu huyu kinachotakiwa isiangaliwe ridhaa yake, apewe thamani ya kile ambacho anakimiliki, akiuze kwa lazima, ili kusudi umma upate maslaha, upate faida. Kwa ikiwa sehemu ambayo inamiliki inapita karo, inaweza ikapita njia ikarahisisha watu wakapita njia ile kwa wepesi, basi mtu huyu hataangaliwa ridhaa yake Kiislamu. Kwa hiyo ikitokea mtu kafanyiwa jambo kama hili, almuhimu apewe thamani yake tu, alipwe. Akiwa kafanyiwa mambo kama haya katika chombo ambacho kinachoendesha nchi, asione kama kadhulumiwa, bali hata Uislamu ungekuwepo umesimamisha hukumu yake, ungechukua mali hiyo kwa ajili ya maslaha ya pamoja au maslaha ya umma. Kwa hiyo mambo haya matatu tuliyoyachukua hayatoangaliwa ridhaa katika kuchukua kitu ambacho mtu anamiliki kukiuza kwa mtu mwingine. Mambo haya matatu kama tulivyoorodhesha, natumai yatakuwa yamekaa katika sura ambayo ni nzuri. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe wenye kuyasikiliza haya na kuridhika na hukumu zake, na tuwe wenye kuyafanyia kazi yale yote ambayo aliyoshushia. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.